Kwa dakika ambazo zimesalia, tutakuwa na vipindi viwili siku hii ya leo kuhusiana na somo muhimu sana katika maisha yako ambalo litakusaidia wakati kijito kinapokauka maishani, wakati mambo yanapokuwa magumu ufanye nini? Wakati tumaini linapopotea ufanye kitu gani? Wakati kila ambacho ulikuwa umekitegemea kimeharibika ufanye nini? Wakati biashara yako imeharibika ufanye nini? Wewe ambaye unamjua Mungu, wakati unapoona ya kwamba shamba ambalo ulikuwa umetegemea mwaka huo hujavuna ufanye nini? Sinatokea hiyo jamani? Ufanye nini we kama Mkristo? Je, uende kuagua, uende kupiga ramli, uende kutafuta kwamba hivi kulikuwa kuna nini? Na bahati mbaya ni kwamba waganga wa kienyeji hawakosi kukuambia mchawi. Kila ukienda watakueleza tu. Kuna wakati tunategemea vitu fulani kwenye maisha yetu, na nyie ni mashahidi, kila mmoja amepitia hili. Lakini ghafla unaona kile ambacho ulikuwa umetegemea kinapotea. Kinapopotea ufanye kitu gani? Wakati unapoona kwamba mambo yote ambayo ulikuwa umedhani yangekaa sawa sawa yameharibika. Wakati watu ambao ulitarajia kwamba wangekusaidia wote wamekutupa, wamekuacha, ufanye nini? Je, ukae chini uanze kuugulia hapo ukiwa unasononeka, unahangaika, ufanye nini? Mambo yanapoharibika ufanye nini? Nasema hivi kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo shetani anapenda kutumia misongo ili kuweza kuwatawala watu maisha yao. Na kwa kuwa shetani anajua kabisa kwamba akikuletea msongo ndipo amekutawala kweli kweli, atauongeza kila kukicha akigundua kwamba ameweza kukuletea msongo maishani. Hii ni siri ambayo nakupa ikusaidie kwenye maisha yako. Shetani akigundua kwamba amefanikiwa kukupa msongo, atauongeza ili akutawale sana. Ndio sababu tukaambiwa katika Biblia, furahini katika Bwana siku ngapi? Zote. Tena nasema furahini. Shetani akiona ya kwamba alipokuletea tatizo ulinyong'onyea, analiongeza. Hey, ngoja ngoja kidogo niwape mfano. Nyie wote mlishapitia udogo, wote. Si ni watu wazima lakini mlishawahi kuwa wadogo. Wengine huenda mlikuwa wakorofi sana. Mimi nawapa tu mfano wa kwangu mimi binafsi. Mimi wakati nikiwa mdogo nikipigana, nikigundua nimekupiga sehemu alafu ukalia, naongeza ili uishiwe na nini? Ila nikigundua napigana na mtu ambaye kila ukimpiga ngumi ametulia vile vile, nawaza mara mbili mbili, yaani zote hazimuingii. Jamani, ngoja niwaambieni ndugu zangu, katika makosa ambayo tunafanya katika maisha ya kiroho, shetani anakushambulia alafu unapiga kelele. Acha hiyo mambo. Ukipiga kelele unampa kichwa. Sijui mnanielewa hapa. Yaani ukipigwa na shetani mshale wowote, alafu unapiga kelele, unampa kichwa, anafurahia, anasema yes, kumbe hapa nimefanikiwa, ngoja niongeze. Paulo anatuambia yakikukuta furahi. Kwa nini ufurahi wakati kuna mshale umepigwa? Kwa sababu Mungu tuliye naye ni mkubwa kuliko adui yetu. Haleluya. Najua kuna mtu wewe unanitazama unasema wewe mchungaji hujui, kuna vingine vinauma baba. Na mimi nakwambia hata kama vinauma, tabasamu. Haleluya. Nyie akina mama, kuna kitu kinauma kama uchungu wa kujifungua? Naongea na nyie, kipo? Hamna. Hakuna. Hata wataalamu wa maumivu wamefanya uchunguzi, wakasema hivi, maumivu ya kujifungua hayana mfano wake, hayaelezeki. Wamekiri wenyewe. Wanaume wakajidai, wanasema unajua kuna saa tunapata ajali miguu inavunjika na sisi tunaumia kama akina mama. Wataalamu wakaambia hakuna, yani hata kuvunjika mguu haifanani. Lakini je, wakati ukijifungua ukiwa umemshikilia mtoto wako tayari mkononi hapa, unamtazama, unayakumbuka hayo? Hakuna, yote yamefutika kabisa, maana kuna mtu amezaliwa duniani. Haleluya, haleluya. Sikieni niwaambieni sasa, Ukiona unapitia uchungu wowote kwenye maisha, jua hili, kuna kitu kipya kinahitaji kuzaliwa kwenye maisha yako. Ukiona mama ambaye alikuwa ni mjamzito anaanza kulalamika, nasikia kiuno kinauma, si mnanielewa eh? Anasema nasikia. Wamama ambao wanaelewa wanasema hizo ndizo dalili zenyewe. Kuna maumivu mengine binti yako atakwambia ni mjamzito, anaumwa, unamsikiliza unasema bado hayo ni ya hao mama zetu wakubwa wanaelewa ninachokisema hao. Binti analia, jamani kuna hiki nasikia hivi na hivi. Mama mtu mzima tu anamsikilizia, anamwambia jikaze tu, anajua hapa bado. Lakini kuna namna akikwambia sasa, hey, nasikia maumivu yanahama. Akina mama ninakosea? Si ndio yenyewe hiyo kabisa eh? Unamuuliza yanaenda wapi? Binti anakuambia nasikia anaanza kushuka, si ndio hivyo eh? Mama anauliza na kiuno unakisikiaje? Anasema na chenyewe. Fanya haraka twende. Saa imefika. Sikizeni niwaambieni, chochote ambacho Mungu anahitaji kukizalisha maishani mwako hakiji kwa urahisi, kinakuja kwa maumivu. Na ukiona kuna maumivu makali unayoyapitia, shangilia, maana kuna kitu kipya kinazaliwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Huenda kuna mtu ananitazama sema, mchungaji, lakini kuna saa nasikia ndoa yangu ni ngumu, natamani kutoka. Na mimi nakwambia katika ndoa ngumu namna hiyo na uchungu unaopitia hapo hapo kuna kitu kipya kinazaliwa ukijua kuvumilia na kusubiri. Kuna kitu kipya kinakuja kuzaliwa hapo. Unasema lakini kitu gani? Ngoja nikwambie. Namba moja, kuna uwezekano mkubwa hapo nyuma ulikuwa na ujinga fulani kwenye mahusiano, lakini kupitia ugumu unaopitia sasa hivi hapa utaanza kuwa na akili uishi vipi kwenye ndoa yako. Ni kitu kipya kimezaliwa tayari hicho ambacho hapo nyuma ulikuwa hukijui. Ndipo unaanza kujua, aha, kumbe inatakiwa niishi namna hii. Unaanza kujua sasa, kitu kipya kinazaliwa. Kuna wakati unajifunza ujasiri ambao ulikuwa huna. Wewe mama unanitazama, kuna wakati ulikuwa unaishi maisha ya kutegemea mume tu, akili ilibweteka, hukujua kuzalisha. Leo sasa huyu mwanamume haleti chochote nyumbani, akili ya kuzalisha inakuja. Kitu kipya kimezaliwa tayari. Haleluya. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Usiyakimbie maumivu. Usikimbie. Usikimbie. Ila hakikisha unakuwa na uimara kuliko maumivu. Haleluya. Haleluya. Huenda kuna mzazi ananitazama anasema, lakini mchungaji hujui, na mtoto wangu nimekazana sana, naona tabia zake haziko sawa, natamani arudi kwenye mstari, imeshindikana. Ngoja nikwambie we mama, we baba, simama imara, usikubali kuachilia mtoto wako apotee kienyeji. Piga magoti, endelea kumwombea, Mungu atafanya kazi yake. We umeongea naye imeshindikana, hakusikilizi, yuko Mungu atamsikiliza tu, na Mungu ana njia nyingi za kuongea. Kuna kijana mmoja alikuwa anakunywa pombe kule Dar es Salaam, ametokea familia ambayo ni familia ya Kikristo kabisa, imekaa vizuri, lakini alivyokuja mjini akaanza tabia ya kunywa pombe. Mama yake ni bibi mmoja hivi namkumbuka, kila akija mjini wakati huo nikiishi Dar es Salaam, kila akija kwenye mapumziko alikuwa ananifuata, ananiambia nimekuja tumuombee tena yule kijana. Yule bibi aliongea mpaka siku moja akaniambia, sasa mwanangu Mbaga, naomba nikuulize swali. Nikamwambia mama, niulize. Anasema mimi nimekosea wapi malezi mpaka wanakunywa pombe ukubwani wakati nimefanya kila kitu? Anasema nakaa najilaumu. Nikamwambia mama yangu, sikiliza, usijilaumu, ulifanya sehemu yako, yatosha. Hawa ni watu wazima, wana maamuzi yao. Sasa nitafanyaje? Maana kule kijijini wakisikia kwamba anakunywa pombe wanaanza kunisema, wanasema huyu mama sijui. Nikamwambia sikiliza mama yangu, hutazuia watu kukusema. Nisikilizeni. Kuna vitu viwili hutazuia. Hutazuia watu kutafakari wanavyotaka juu yako, hutawazuia. Hutawazuia watu kukusema, hiyo hutazuia. Ila kuna vitu ambavyo unaweza kuzuia. Moja, unaweza kuzuia maneno yao yasiingie moyoni mwako.
Naongea na watu wana binadamu. Kama hujaelewa sema rudia. Huwezi kuzuia watu kuwaza jambo juu yako. Hiyo namba moja. Tumekubaliana? Unaweza kuzuia hilo? Huwezi kuzuia watu kukusema. Huwezi kuzuia. Tumekubaliana eh? Lakini unaweza kuzuia maneno yao yasiingie moyoni mwako. Yaani yaingie hapa yatokee wapi? Hiyo unaweza. Ukiyaruhusu yaingie hapa yatakuumiza. Ila yakija potezea. Haleluya. Najua kuna mtu ananitazama sema, we mchungaji hujawahi kusemwa. Nimesemwa mpaka nimekuwa sugu. Juzi juzi tu hapa nilikuwa sijarusha mahubiri kwenye mtandao karibia wiki moja nafikiri, sabato kama mbili. Tayari maneno yakaanza kusambaa huko. Kuna mtu akazusha mtandaoni huko. Ameugua corona. Yuko hoi. Sasa mtu mmoja akanitumia message kwa uoga, ananiambia mchungaji, jitokeze angalau uambie watu huku tumeshaanza kupata pressure, jitokeze uambie ni mzima. Nikamwambia sasa hata kama nikijitokeza, ameshasema hiyo hiyo eh? Ameshasema kilichopo, najua mimi ni mzima basi. Nasonga mbele na maisha. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie, yule mama watu nikamwambia, mama yangu, acha msongo. Ulifanya sehemu yako basi. Kilichopo sasa hivi we ni kupiga magoti na kuomba. Ukiambiwa leo amelala ba, we piga magoti tu, mwambie Mungu, umemuona mwanangu alivyolala ba, ingilia kati basi. Mnajua siku moja ilitokea sasa. Huyu kijana ambaye naongea habari zake ni wa familia ya kichungaji. Ni ukoo wa kichungaji, mmenielewa eh? Babu yake kama sijakosea ndiye alikuwa mchungaji. Sasa siku moja akiwa yuko baa, mtu mmoja akachukua chupa ya pombe, akampiga chupa kichwani. Kap! Alafu akamwambia, wewe damu yako ina zaka na sadaka. Aliyekuambia uje hapa kwenye maeneo kama haya ni nani? Rudi kanisani. Yule kijana pombe zilikata. Ndio maana bado nafanya utafiti waniambie hivi kuna saa ile pombe inakata kwa dakika chache au inakuwaje? Unajua siku hiyo niko ofisini kwangu, analetwa na kaka yake, ana bandage. Nikashangaa, naletewa huyu kuna nini? Akaja pale akaniambia, mchungaji, kuna tukio lilitokea ABCD. Sasa nimekuja nahitaji kurudi kanisani, unielekeze tunarudije? Haleluya. Nikamwambia, sikiliza, mama yako kila akija mjini kusalimia, yule mama alikuwa hakosi kuja kunitembelea. Na kila akija kunitembelea hoja yake ilikuwa ni moja tu, tumuombee huyu kijana wangu aache pombe. Nikamwambia ni dua za mama hizo ndio zimeanza kufanya kazi. Haleluya. Mambo yanapoharibika ufanyaje? Fungua kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya 17. Kama una Biblia ukifika sema amina. Kama huna sema nisubiri. Nimesema Wafalme sura 17. Fungu la ngapi? Sijasema. Basi tuko sawa sawa. Fungu lile tutaanza na fungu la kwanza. Tutaanza na fungu la kwanza. Alafu mimi napenda Kiswahili cha kisasa. Kwa msije mkashangaa nikitofautiana na nyie kidogo. Tuko sawa sawa? Sasa tukubaliane. Mnasoma ya kwenu au mnasikiliza hii ya kwangu? Hii Kiswahili cha kisasa. Sikia haya maneno. Basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi.
Kumbe Eliya alikuwa ni mtu wa kijijini. Ya kwako imesemaje hapo? Si umeona? Imeishia tu Eliya Mtishbi. Hii inakwambia Eliya alikuwa ni mtu wa vijijini. Alikuwa anatokea huku. Panaitwaje hapa? Makutupa. Yaani hapo tungesema basi Eliya wa kijiji cha Makutupa. Ina maana kulikuwa na Eliya wengi. Ila tunayemtaja hapa ni wa kijiji cha Tishbi. Anasema hivi. Akamwambia mfalme Ahabu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye mimi ninamtumikia, hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, ondoka hapa uelekee mashariki, ukajifiche penye kijito cha Kerithi kilichopo mashariki ya mto Yordan. Huko utapata maji ya kunywa katika kijito hicho. Tena nimemwamuru kunguru wakuletee chakula. Hebu niangalie ninapoongea na wewe sasa. Niangalie uso wangu. Kuwa makini unapotamka laana, kwa sababu laana yoyote utakayoitamka haimpati tu yule mtu, itakugusa mpaka wewe. Habari ya asubuhi. Hiyo ni ngumu kidogo, eh? Ngumu. Ila leo nitakupa ushahidi hapa. Kuwa makini ukimlaani mtu yeyote, unapotamka maneno mabaya juu ya mtu, kwa sababu yale maneno yatakurudi. Ndiyo sababu mara nyingi sana na washauri wazee wangu hawa ambao umri umeenda, na washauri nyie akina mama ambao mna watoto, hata kama akuudhi kiasi gani, usimtamkie laana mtoto wako, maana ile laana itafanya nini? Kwa mfano ukisema wewe umenifanyia hivi na hivi, na wewe utafanyiwa hivi na watoto wako. Tuko sawa sawa, eh? Mungu akupe miaka 80, alafu umkute mtoto wako anafanyiwa vitu vibaya, itakuuma haikuumi? Si imekurudia pale pale tena, pressure hiyo hiyo tena. Kwa mfano mzee wa kanisa, maana Mungu amekupaka mafuta ili uweze kufanya kazi kwenye hili kanisa lake, ukawalaani wanakwaya, alafu wanakwaya wakawa wakorofi, anayekuja kusuluhisha kesi ni nani? Anayepata msongo ni nani? Si imekurudi? Imerudi kwa pale pale. Mimi nimejifunza hiki na wewe unaweza ukajifunza ukakifuata kwenye maisha yako. Mimi nimejifunza hivi, hata kama mtu aniudhi kiasi gani, ninambariki. Haleluya. Maana Biblia imesema akupigae shavu hili mgeuzie. Tena anasema Torati imesema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hapa kijijini kwenu mtu aikufanyia unyama wowote, we mbariki tu. Si kuna kesi za kuibiana mashamba huku mtu amevuka mpaka, mwambie Bwana akubariki upate mashamba mengi. Maana kama ukitamka neno baya linakurudia, ukitamka pia jema linafanya nini? Kwa hiyo ukisema tena, sikilizeni hapa, Biblia inasema kipimo kile ambacho utampimia mwenzako na wewe utafanya nini? Tena sio hicho tu, kinafanya nini? Alafu na sasa kama umeniombea mimi baraka, alafu baraka zinakurudia wewe, tuko sawa sawa, eh? Ndio sababu ninawashauri ombeeni wengine. Aliniuliza mtu mmoja kule Iringa, wakati tunafanya maombi, tunaombea watu, ilikuwa siku 10 za maombi. Mzee mmoja wa kanisa akaniambia, Pastor, nimeona hapa wewe umekazana kutuombea sana, mbona wewe hujiombei? Nikamwambia, yani nyie mnavyopata. Haleluya. Hebu piga picha, eh? Nimemwombea huyu, nikamwombea na huyu, nikamwombea na huyu, nikamwombea na huyu, nikamwombea na huyu. Alafu wote hao wanapata kipimo kilichofanya nini? Alafu kina Alafu kina ndio napata sasa. Nimepata vingapi mpaka hapo sasa hivi? Niwape siri nyingine ya mafanikio. Ukiona mwenzako amefanikiwa kupata kitu, usiruhusu roho ya kinyongo. Ile roho ya kinyongo ukiruhusu, unaita laana zinakujia. Unanielewa eh? Lakini ukihitaji na ubarikiwe, ukiona mwenzako ana kitu, furahia kutoka wapi? Najua kuna mtu mmoja hapa huenda na mwingine pia anasema, lakini nitafurahiaje wakati nasikia kuna kinyongo? Kinyongo ni roho, ikemee. Ikemee kabisa, yani iambie wewe roho wa kinyongo na kukemea kwa jina la Yesu. Na ukitaka ipotee, mwenzako si amejenga nyumba nzuri ya matofali, fika pale kabisa, mwambie Bwana akubariki, Bwana atukuzwe, maana umekuwa na nyumba nzuri, ubarikiwe. Utasikia kuna karoka nakwambia, lakini kabi wewe, acha hiyo tabia mbaya. Unanisikia eh? Na niwaambie kuna baadhi ya watu wamepata laana kwa vitu ambavyo walifanya miaka 10 iliyopita bila kujua. Nakupa mfano. Ukiona mwenzako amepatwa na baya lolote, usifurahie. Acha kushangilia mabaya ya watu kabisa. Kwa sababu unavyoshangilia itakurudi. Mpaka Biblia inakataza kabisa. Biblia inasema hivi, usifurahie adui yako akifanya nini? Akianguka. Imeandika kabisa, usifurahie. Kwa sababu anasema ukifurahia utasababisha hasira ya Bwana iwake juu yako wewe. Hii ndio siri nawapa hii. Hata kama mtu humpendi, akiwa na msiba mtembelee. Hata hivyo, kwa nini usimpende? Una sababu gani ya kutokumpenda ya msingi? Najua unaweza ukasema mchungaji alinifanyia ubaya. Hakuna mtu anayefanya ubaya, ni kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani. Kwa taarifa yako, hata we una ya kwako, ila wenzako wanakupotezea tu. Kweli uongo? Kila mmoja hapa, hakuna mtu mkamilifu hapa. Lazima ulielewe hili. Sasa mara nyingi tukimwongelea Eliya, tunamuongelea Eliya kwa uzuri upande mmoja tu. Eliya alifanya kazi nzuri kabisa ya kurudisha ibada ya Mungu, lakini mmemsikia hapa anatamka laana. Simesikia hapa jamani? Anasema hivi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye mimi namtumikia, hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Hiyo ni laana. Sasa niwaulizeni, Eliya hana ndugu? Nao si wana mashamba yao? Huu ukame ukija wao watapona? Ijapokuwa, nisikilize vizuri hapo, mojawapo ya sababu ya Eliya kutamka hivi ni kwa sababu Israeli waliamini Mungu Baali ndiye anayeleta mvua. Kwa hiyo Eliya akaona kwamba mvua ikikata wamuombe ifeli, ndipo atajua anayeleta mvua ni Mungu wa mbinguni. Ndio ilikuwa mojawapo ya sababu. Lakini mimi naamini kulikuwa na njia nyingi sana zilikuwepo za kutosha za kudhihirisha Mungu wa Israeli na nguvu yake. Jambo la kwanza aliposema tu vile, chakula kilipotea, lakini akalishwa kupitia kunguru. Hapa ndipo nataka watu wote mlioko hapa mnisikilize kwa umakini. Mungu alimwambia Eliya aende kwenye kijito kinaitwaje? Kerith. Alafu akaambiwa kule utalishwa kutumia wanyama gani? Kunguru. Alafu atakunywa kijito kile maji yake. Mnamjua kunguru nyie? Nataka uone laana inavyogeuka sasa. Si niwaambie unachofanya kinafanya nini? Kwani njiwa hawapo? Lakini Mungu akasema utalishwa na nini? Nikuulizeni swali nyie mlioko hapa. Ikatokea umeweka bakuli yako ya mboga, alafu kunguru akatia mdomo wake kwenye ile bakuli, utaendelea kula? Kwa nini? Mchafu yule mnyama kabisa. Huyo ndege mchafu kabisa. Mmeanza kunielewa nikisema kwamba ukitamka vitu vinafanya nini? Nendeni mkamwangalie kunguru vizuri, wale ambao mnawaona kunguru. Huku hakuna kunguru wengi huku. Wapo eh? Ukibahatika kumwona kwa ukaribu, wakati anapokula kunguru ana tabia ya kudondosha mate pia.
Kuna uchafu na mwagika, ndio maana ana bakteria wengi. Mna habari kwamba kunguru anahusika katika usambazaji wa ugonjwa wa mdondo wa kuku, eh? Kwa sababu anachukua maugonjwa huku analeta, akileta kuku wetu anafanya nini? Sasa wewe fikiria, Ahabu ndiye alikuwa ana nyama peke yake na mkate siku ile pale nyumbani kwake. Kunguru anapita, maana wewe tu Ahabu akiwa amekaa ile anasema, akisema tu hebu nani wewe mtumishi niletee juisi, ile anageuka kusema niletee juisi, kunguru anapita amechukua nyama huyo anapelekea Elia. Hapo kuna somo la kujifunza. La kwanza, ukitamka kibaya kitafanya nini? Hiyo uchunge sana. Lakini cha pili, Mungu anaweza kutumia watu uliowadharau kufanya kazi yake. Kunguru, ndege ambaye hata kwenye listi ya ndege wasafi hayumo. Mungu anaweza kutumia mtu usiyemtarajia kabisa akaleta wokovu kwa mtu fulani. Hii inatufundisha tusidharau mtu. Hata yule mlevi mnayemuona pale hapa kijijini anakunywa ugimbi eh? Si ndio yenyewe hiyo? Kuna siku unaweza mkashangaa Mungu anamtumia. Kuna mhubiri alihubiri mahali, mchungaji wetu, rafiki yake na pasta hapa, anaitwa mchungaji Ungani ndiye aliyemfungishia ndoa huyu. Alihubiri mahali akashindwa kuitisha wito, kichaa ndiye akaja akashika maiki. Wakati mchungaji anakazana kuita watu waje kwa Yesu, ikashindikana. Kichaa akaja tu akashika maiki ya mchungaji, kama mchungaji leta. Kichaa akasema, watu wote mnisikilize, hili ndio gari la mwisho, mpande, hili ndio gari. Kichaa akasaidia kuhubiri Injili. Lakini sikia sasa, ili uone mambo jinsi yalivyo. Analetewa nyama na nini? Anayemletea ni nani? Kunguru. Alafu anakunywa maji ya kile kijito, na akaendelea kuyanywa mpaka kijito kikakauka. Sikia, kuna wakati Mungu anaruhusu kijito cha kwako ambacho kinakupatia uhai kikauke. Kuna saa lile shamba lako utaingia hasara kabisa kabisa kabisa, lakini Mungu ana lengo la kukufundisha kitu fulani kwenye maisha. Sitaki kusema sana, lakini kuna watu ulikuwa unawategemea hawakusaidii tena. Usipate pressure. Kijito kilikauka, na kila ukiona kijito kimekauka, nisikilize, usililie kile kijito, muulize Mungu anahitaji akuvushe kwenda hatua nyingine tena. Unajua kuna tabia ambayo inazuia maendeleo, ni kubaki katika eneo ulilolizoea. Naongea na watu au na binadamu. Kubaki kwenye eneo ambalo umefanya nini? Umelizoea. Hebu nisikilize kidogo hapo. Mnamfahamu ndege anaitwa tai kwenye picha? Maana huko Afrika hatuna tai wengi sana. Wenzetu kule Marekani wako wengi sana. Lakini sikiliza nikwambie hiki kitakusaidia. Tai ana tabia ya kupanda juu sana kuliko ndege wote. Kuliko ndege wangapi? Wote. Ndio tabia yake hiyo. Anaenda juu sana na anapenda kutaga mayai yake kwenye miamba, maeneo ambayo ya juu kiasi kwamba hao wengine hawezi kufikia fikia. Sasa sikia, hii tabia ndio nataka uijue kuhusu tai. Sasa anapotengeneza vizuri kile kiota chake tai, huku ndani anakiweka vizuri na manyoya manyoya vizuri, lakini nje anaweka miiba ili mwingine akija asiingie. Tuko sawa sawa? Anatunza vitoto vyake vizuri, vinafikia umri fulani mzuri. Vikifikia umri mzuri kabisa, huyu tai anavichukua vitoto vyake anakwenda kuvifundisha kupaa. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Anavifundisha kufanya nini? Kupaa. Sasa anachofanya ni hiki, Tai ana bawa kubwa, na naongea tu kwa jinsi ya mahesabu yangu ya haraka haraka. Hapa niliposimama hapa na huyu mama huyu hapa, yaani tai anaweza bawa lake moja likafika mpaka kule.